Tutengeneze nyumbani kwanza, nyumba ya pwani iwe sawa. Tuangalie paa liko sawa, tuangalie milango iko sawa, madirisha iko sawa, wananchi wa pwani wako sawa. Haindeni alume gara. Lakini kwenu wavuja, wajenga kwa wenzao. Hii mambo ya kupangwa hii ilianza kitambo sana, na nataka niwaambie hivi, wahenga wanasema hivi, mwenye kisima hapangi foleni. Mwenye kisima hapangi foleni. Na hivyo ndivyo imekuwa desturi yetu kama pwani, twafuata visima vya wenyewe. Basi niwe na subra, manake mwenye kisima anakuja na tangi zake, anapiga teke tu mtungi wako. Tena niambie mzee asante, maanake ukasirika unaimba kamare hao. Sisi ndo tumekuwa hivyo pwani. Ni kitu gani hiki sisi wa pwani kinatushinda hatuwezi kuchimba kisima chetu? Ni kitu gani kinatushinda sisi mpaka leo hii matangi yetu, majerikeni yetu hayana maji, lakini twasubiri hivyo hivyo mpaka mwenye maji, mwenye kisima aseme pita mbele. Jamani, tuchimbe kisima. Uchimbe kisima hapa chetu, mwingine achimbe chake hapa, tuweke mifereji, tuweke tanga kubwa pale juu, tunywe maji tukiheshimiana, manake maji inatoka kwa visima vyote hivi na chetu pia kinatoa maji.